Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Urembo na Asili. Kama ni mgeni, karibu sana, bado hujachelewa, na kama ni mwenyeji, endelea kubaki upate kujifunza. Unakaribishwa tena, na kama bado ulikuwa hujasubscribe, please gusa neno jekundu limeandikwa subscribe, pia uguse alama ya kengele itakuwa imejitokeza ili upate kuwa kwanza kupata video zangu kila wakati ninapo upload. Leo tunajifunza nini? Leo video yetu ni nzuri na kwenda kutuelekeza jinsi gani ya kuweza kuosha nywele zako za asili kwa kufuata hatua kwa hatua, nini ufanye, kitu gani utumie, unakaa kwa muda gani. Endelea kubaki upate kujifunza. Kabla sijaendelea, sijaenda moja kwa moja kuonyesha jinsi gani ya kuosha nywele, nahitaji kuongelea kuhusu kitu kinaitwa pre-poo. Unajua nini kuhusu prep? Je, umewahi kusikia neno linaitwa prep? Okay. Prep ni kitendo cha kuhudumia nywele kabla hujaziosha kwa kutumia sabuni au shampoo. Kwa nini tunashauriwa kufanya prep? Prep inasaidia sana hasa kwa nywele kavu. Unapohudumia nywele zako za asili, kitu cha kuzingatia, hakikisha hauzihudumii nywele zako zikiwa kavu. My dear, utakata nywele, utajikuta tu nywele zako hazirefuki. Yaani unafanya jitihada zote lakini nywele zako hazirefuki. So katika nywele kavu, hasa wakati wa kuosha, hakikisha unafanya prep. Kwa nini tunafanya prep hasa kwa nywele kavu? Unakuta nywele iliyo kavu inakuwa haina mafuta, inakuwa haina unyevu wa aina yoyote. Ukifanya prep, kwa sababu kwenye prep lazima utaweka mafuta. Kwa hiyo hiyo inasaidia sana kufanya nywele zako zikawa na unyevu, hata unapoenda kuosha na shampoo, yani hauondoi ule unyevu wote au hauondoi mafuta yote yaliyopo kichwani. Kwa hiyo inasaidia sana, ni nzuri sana. Yani nakushauri my dear, before hujaosha nywele zako hakikisha unafanya prep. So naenda kuonyesha jinsi gani mimi natengeneza prep yangu ambayo imenisaidia sana kwa kipindi kirefu. Ni nzuri na kushauri ufanye hiyo, itakusaidia sana. Hivi viambata ninavyokwenda kuvitumia, my dear, yani sijui nikwambiaje, lakini ukivitumia wewe mwenyewe utarudi kunishukuru. Okay, tusipoteze muda, twende upate kuona vitu ambavyo utahitaji kuwa navyo. Kitu cha kwanza utahitaji kuwa na kiazi mbatata. Utatumia kiazi kimoja kulingana na wingi wa nywele zako. Kama wewe nywele zako ni chache, basi unaweza ukatumia kipande. Utahitaji vitunguu maji viwili. Mimi nywele zangu ni zimejaa, kwa hivyo vitunguu maji viwili vinafaa. Kama nywele zako ni chache, basi utatumia kitunguu kimoja. Kitu kingine utahitaji kuwa na tangawizi. Na kitu kingine utahitaji kuwa na mafuta yako ya nazi. Mimi natumia haya parachuti. Kwa hivyo hapa hivi ndio vifaa vyangu na viambata vyangu ambavyo nitakwenda kuvitumia kwa ajili ya kutengeneza prep. Kwa hivyo nitakwenda kuvimenya. Hakikisha umeviosha viko visafi. Nitavimenya kisha nitakwenda kuvisaga. Kiazi kina vitamin B, vitamin C, zinc pamoja na iron ambazo ni kama mbolea kwenye shina la nywele, hivyo inahamasisha ukuaji wa nywele. Kitunguu kinasaidia sana kuongeza salfa kwenye ngozi ya kichwa, hivyo inafanya nywele ziweze kujaa na kuwa imara. Pia kitunguu kinasaidia sana kuotesha nywele hasa kwa wenye vipara na nywele zilizokatika mbele ama baby hair au malaika. Faida ya tangawizi, inatibu mba na pia Tia steaming yangu ni Mega Growth hapo kama unaiona, kwa unakwenda kuiweka hii. Kama kawaida. Baada ya kupaka steaming yetu, tunarudi kwenye kofia yetu. Kwa hiyo utavaa kofia na kukaa nusu saa au saa moja cha kuosha. Okay. Hapa nimekwisha kuosha kama mnavyoona. Nywele zangu ni safi, ngozi ya kichwa ni safi. Yeah. Nimemaliza. Ninachopenda kukwambia wewe Naturalista, katika utunzaji wa nywele zako za asili, kitu cha kwanza cha kuzingatia, hakikisha kwamba unao upendo wa dhati, una ule upendo kutoka chini ya uvungu wa moyo wako wa nywele zako. Yaani ukiwa na upendo na nywele zako, hakika utazihudumia yani kwa ukaribu na kwa makini zaidi. Tofauti na hapo, utaishia tu unafuga nywele hazirefuki, unaamua unanyoa. Lakini nywele za asili ni nzuri, zikiwa ndefu zinapendeza. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, hakikisha unafuata masharti katika utunzaji wa nywele zako za asili, kwenye kuosha, kwenye kuzihudumia na staili nzuri za kusuka ambazo hazivuti nywele. Kwa hiyo hapo mimi naweza nikastyle au nikaamua nikasuka style yoyote ambayo ni rafiki kwa nywele zangu, na nywele zangu tayari zina unyevu, nikakaa nazo zinapendeza. Kwa hiyo kuwa makini na ufurahie. Weka ratiba kwamba kila baada ya wiki mbili, kila baada ya wiki, kila baada ya mwezi mmoja ndipo unapoosha. Kwa hiyo utachagua wewe kama utapendelea kuosha baada ya wiki mbili au baada ya wiki moja au baada ya mwezi. Usichukue muda mrefu sana bila kuosha nywele zako, na pia usizioshe kila siku. Unatakiwa kuzipa muda ili ziweze kukua zenyewe. Wakati unahudumia nywele zako, hakikisha kwamba hauna haraka na uweze kutenga siku yako kwa ajili ya huduma ya nywele, kwa sababu process ni nyingi na zinachukua muda. Kwa hivyo usifanye haraka haraka, utaharibu. Fanya pole pole kwa mpango, utaona mafanikio. Asante kwa kuangalia, na kama bado ulikuwa hujasubscribe, please subscribe, na kama umeipenda please like, na kama una jambo lolote kuweza kunishauri, comment hapo chini. Usisahau kushare kwa wenzako. Karibu tena, kwaheri.